Wana drop confidence, lakini kibaya zaidi ni kwamba kwenye tactical maneuver wanapungua uwezo. Kwa lazima wachezaji ambao they are very good kwenye technical na tactical management full time wakati timu inapocheza au inakuwa kwenye mashindano.
Wanasema mbwa ukimzoea sana unaweza ukaingia naye mpaka msikitini. Simba leo ni mechi ya pili mfululizo wanapoteza. Sasa basi mechi inayofuatia unadhani timu ambayo itakuja kushindana na Simba watakuwa na ile hali ya kusema kwamba fulani alipata na mimi nitapata?
Wakija hivyo basi benchi la ufundi hilo bovu. Wakija na mawazo kwamba Simba akafungwa na huyu na huyu na mimi nitapata, hilo benchi la ufundi nitakuwa na mashaka nalo. Normally kwenye football tunacheza the coming 90 minutes. Huo ndio mpira competitive. Kila dakika inayokuja mbele, wewe una plani kwa dakika ijayo mbele, sio matokeo ya fulani na fulani, never. Kwa hiyo wakija watu ambao wamejiandaa vizuri psychologically, mentally, physically, kuna kitu kinaitwa T kubwa na T ndogo plus Q. Kuna kitu kinaitwa PQ, kuna kitu kinaitwa MQ. Sitaki kuvifafanua. Ukija na watu ambao wana component tatu zilizotimia, wanacheza na mtu yeyote hapa.
Baadhi ya mashabiki wanasema leo kocha amezingua kupanga kikosi, na baadhi ya mashabiki wengine wanafika mbali kabisa na kusema kwamba yule kocha adeserve tena kuendelea kubaki Simba. Unawaambia nini mashabiki sasa hivi?
Nasikitika kusema ndugu zangu wa Tanzania, nasikitika kusema hivyo kwamba tunarahisisha sana career ya coaching, tunarahisisha mno. Ile ni kazi moja ngumu sana. Unajua sisi tunakuwa hapa, tunawakuta Uhuru hapa anacheza, lakini mwalimu alikuwa nao kwenye residential training camp, anajua ni by percentage, by average nani ameperform nini kwenye session ya siku 4 ama siku 5 ama siku 6. Hao walikuwa Mbeya, wamesafiri wamekuja Dar es Salaam. In between kuna fatigue ya mechi kule, lakini kuna ile on transit, uchovu wa safari. Wamekuja kwenye mazoezi, ni nani amekuwa mzuri kwenye perception ya maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anamleta mtu ambaye anajua amekopi vizuri kwenye training session, akija kwenye mechi ata apply the same. Ndio maana kuna kitu kinaitwa match plan, game plan versus match management, ama game management versus match plan. Kwa hiyo kama huwezi kufikiria mwalimu anajua, wewe utakuwa unafeli. Kwa hiyo niseme mwalimu bado ana deserve, lakini wasahau jinsi timu alivyotengeneza. Nachokiona mimi, mentality ya timu zetu sintazitaja, lazima uwe na culture au uwe na philosophy zaidi ya mbili kwenye kutrain team. Suppose ukienda hivi, nichezeje mpira? Simba alikuwa na kila sababu ya kushinda. Of course wana wachezaji wenye uwezo mkubwa. The problem is ni kwamba they are playing the same style. Short passes all the time. Watu ili wapige makofi wa enjoy. Lakini at the end of the day wao wanatakiwa kupata alama tatu. Sasa alama tatu unapataje? Ruvu kapata alama tatu, ndio mshindi kwa leo. Nani anahesabu pasi zilizopigwa? Si ndio? Zile pasi at the end of the day hazina sababu, hazina maana kwa sababu timu imeshinda. Kwa hiyo nasema mpira wa Tanzania tunapenda sana kuona majukwaa wana comment nini rather than kuona timu wakati mwingine inahitaji nini. Kwa lazima mwalimu awe firm na benchi lake la ufundi na wachezaji kujaribu kutafuta matokeo ambayo ni positive kwa ajili ya timu.
Asante mwalimu.
Asante sana.